Marudio ya uchaguzi wa awamu ya tatu wa chama cha UDA uliofanyika hii leo umekumbwa tena na changamoto kadhaa. Baadhi ya mapungufu hayo ni kuchelewa kwa vifaa vya mifumo ya kidijitali katika baadhi ya vituo vya kupiga kura pamoja na majina ya wagombea kutoonekana katika orodha ya baadhi ya wapiga kura, haswa vijana kukosa majina yao katika orodha hiyo. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki ametambua baadhi ya changamoto hizo, huku baadhi ya viongozi katika chama wakisema kwamba kutokana na matatizo hayo basi huenda baadhi ya maeneo yakalazimika kurejelea tena chaguzi hizo. Mwanahabari wetu Victor Ngaruiya alishuhudia hizo changamoto na akaiandaa taarifa hii.
Baada ya chama cha UDA kutangaza Ijumaa kuwa kilikuwa kimekamilisha maandalizi ya kurejelea chaguzi za awamu ya tatu, hivi leo shughuli hiyo imekumbwa na changamoto kadhaa katika baadhi ya maeneo nchini. Naibu Rais Kithure Kindiki alikiri kuwepo kwa changamoto za hapa na pale, ikiwemo kuchelewa kufunguliwa kwa baadhi ya vituo vya kupiga kura pamoja na ucheleweshwaji wa vifaa vya kidijitali vinavyotumika katika upigaji kura.
We had a few areas where we had missing some of the candidates. Their names were missing from the database because of maybe the data submitted was missing certain details and so forth and so on.
Aidha, aliongeza kuwa maeneo yaliyokumbwa na matatizo ya kiteknolojia, chama kiliamua kutumia mbinu za zamani. Hali ya sintofahamu pia ilishuhudiwa katika vituo kadhaa vya kupiga kura katika kaunti ya Uasin Gishu baada ya baadhi ya vijana waliojitokeza kupiga kura kukosa fursa kufuatia majina yao kukosekana katika orodha ya wapiga kura.
Tumekuja hapa na kufika hapa tukaambiwa hao vijana hawawezi kupiga kura. Kwa sababu ni ya nini? List inatumikana ni ya 2022. Sisi tunataka kuuliza chama yetu ya UDA na rais atusikize. Tuko 2022 ama tuko 2026?
Katika eneo bunge la Kikuyu pia kuliripotiwa matatizo ya mifumo ya kidijitali iliyotumika katika upigaji kura. Mbunge wa Kikuyu amedai kuwa kuna uwezekano wa kurejelewa kwa uchaguzi huo iwapo malalamishi yataibuka.
We will do an audit, a post-election audit of the issues that are there. Those that will necessitate a repeat, we may just have to do that.
Hata hivyo, katika baadhi ya maeneo kama vile Nyeri, wanachama walijitokeza kwa dhati.
We'll be requesting the other parties who also be facing us in the elections next year also to do the same grassroots election.
Katika kaunti ya Nandi, baadhi ya viongozi walipongeza mfumo wa kielektroniki uliotumika, wakisema ulirahisisha upigaji kura.
The gadgets were here 3 days before, and at exactly 8 a.m., the first person had already voted.
Victor Ngaruiya, NTV.
Asante sana Ngaruiya.